Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Na ardhi kupasuka
na ardhi kupasuka kwa tamko hilo,
na milima kuanguka katika vipande vipande
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto,
Ana mtoto.
Qur'an imekuja kusadikisha yale vitabu yaliyokuwa kabla yake. Ehe.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Kumbe Qur'an imekuja kuhukumu kwamba haya yameharibika,
au ndiyo yaliyosalimika.
kumbe inakuja kuhukumu kumbe haya ndiyo yamesalimika. Tulia sasa.
Hii 5:48 imesema Qur'ani inahukumu vitabu vya kabla yake, kama haya ndiyo yaliyosalimika au ndiyo yaliyoharibiwa. So ikiwa kuna aya itakuwa katika Biblia haisadikiki katika Qur'ani, unajua hiyo haikusalimika, ni uovu, ni upotovu. Kama huko Simioni kusema Mungu ana mtoto ni upotovu, na Yesu aliposema heri wewe Simioni Bar-yona.
Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adab ala alkafirin. Awa moja mbili. Takbir! Waislamu takbir!
Mwenye kusaidiana amerudisha maiki.
Waislamu takbir!
Makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo,
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
kwa kusema hivyo.
Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Ehe, unasikia kazi? Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
na ardhi kupasuka
na ardhi kupasuka kwa tamko hilo,
na milima kuanguka katika vipande vipande
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ana mtoto. Sasa katika 6:102 uliotoa wewe, naomba irudiwe sasa, tuingie kwenye maana nzuri.
6 6:101 Qur'an
101. Aliotoa yeye sasa.
nasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ndiyo.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu.
Pe maiki. Paulo.
Shehe niko bwana.
Unaamini kwamba Mungu ana mtoto na wewe pia ni mtoto wa Mungu. Subiri kwanza. Ili upate mtoto lazima uwe na nani?
Kwa mwanadamu lazima uwe na mwanamke, lakini kwa Mungu anasema kuwa inakuwa, lakini Allah ana uwezo, lazima awe na mke.
Aha, Waislamu takbiri.
Tuko
Anasema kwa mwanadamu lazima uwe na mke, lakini kwa Mungu anasema kuwa inakuwa.
inakuwa. Qur'an anasemaje?
Subiri wewe.
Rudi kwa Qur'ani, rudi kwa Qur'ani.
Mpe maiki huyo.
Inamaanisha Allah lazima awe na mke ndio awe na mtoto.
Mpe maiki wewe, acha propaganda kupoteza muda, tumekugundua wewe.
Imeisha kwanza, amejibu bwana mwalimu. Mimi nadhani hata point tumepata. Amesema sio lazima Mungu awe na mke ili awe na mwana. Mungu kazi yake kusema kun fayakun.
Kusema fayakun.
Sasa mimi nashangaa ikiwa Mungu ni kusema kun fayakun, kwa nini awe na Mungu kama awe na mtoto kama Paulo ambaye anakaa Likoni mtaa wa mabada?
Mtoto wa tajiri yuko Nyali. 18 Qur'ani.
5:18 Qur'an.
18. Mtoto wa Mungu ana kipara.
Na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Kama huyu hapa.
Sema, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema wewe Muhammad, waambie. Kwa nini mnaadhibiwa ninyi ni wana wa Mungu?
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Nyinyi ni watu tu katika viumbe vya Mungu.
Humghufiria mtakaye anapotubia na humwadhibu mtakaye asipotubia.
Yakobo 1:17 sasa.
Rudi Qur'ani,
Yakobo 1:10.
17.
rudi Qur'ani, wacha uoga,
Wewe ukisema Mungu ana mtoto wewe kafiri. Hiyo
uoga.
Yakobo 1:17.
17. Kila
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitoleacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
na kila kutoka kushuka kwake wala kwa kupenda mwenyewe.
Kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Tukizaliwa kwa neno la kweli tunakuwa kina nani?
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Nini? Mpe maiki. Tunapozaliwa kwa neno la Mungu, wanaposema kun fayakun, tunapozaliwa kwa neno la Mungu tunakuwa.
Kuzali.
Mpe huyo. Mungu anatumia neno kuzaliwa, sawa?
Safi kabisa.
Anasema kun fayakun, kuwa na inakuwa.
Ndio.
Ndani ya Biblia inasema ukizaliwa kwa neno la Mungu unakuwa mtoto wa Mungu ama viumbe wa Mungu.
Kwa Biblia inasema unakuwa kiumbe.
Takbiri, usiongeze, usiongeze.
Takbiri. Siongezi, siongezi.
Mpe maiki huyo, mpe maiki.
Tulia kabla si haki.
Swali limeeleweka. So bwana wa Muhammad, nakupa dakika zingine kama mbili hivi tuchukue swali pande hii.
Ehe,
Maana hatuwezi kushinda na swali moja mpaka giza ifike.
Hiyo makosa.
Sisi tunataka kusilimisha watu. Paulo hawezi silimu, huyu ni askari.
ashasema anapoteza muda.
Hawezi.
Biblia imesema tukizaliwa kwa neno la Mungu tunakuwa viumbe wa Mungu, kama ilivyosema Qur'ani 2:115 kwamba makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, bali hao ni viumbe vyake, ameviumba kwa tamko tu, kuwa Paulo ukawa Paulo. Si kwamba ni mtoto wake, ni kiumbe wa Mungu wewe. Ukisema Mungu ana mtoto, ushamshusha Mungu daraja kwamba umemweka katika fungu la viumbe. Ndio maana Qur'ani imekataza kwamba maneno haya ni maneno mabaya kabisa, zinakaribia mbingu kuanguka kwa tamko hili.
Lako
Swali langu mimi narudi huku huku kidogo kabla sijauliza hilo swali.
ndio.
16 16 17 Mathayo.
Haya, msomee. Msomee.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Heri wewe kwa kuwa ndio bali Naam.
Andiko linasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Kisha Yesu anajibu anamwambia, sio kwa akili zako, sio kwa damu na nyama vimekufunulia haya, bali Baba yangu aliye juu mbinguni. Yaani kwamba Yesu 100% kakubali majibu ya Petero.
Ndio. Nakusikiza.
Ila ninakuwa na mashaka na andiko lenu ambalo linasema kwamba tumekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, yani haya tumekuteremshia Taurati na Injili.
Ndio. Ndio.
Hili andiko limethibitishwa vipi katika Qur'ani?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mpe mabao. Basi turudi katika hoja. Uliza swali lako tena sasa.
Sasa sikiza swali langu basi, kwamba tumekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Sawa. Sawa.
Tumekuteremshia Taurati na Injili ikatajwa.
Na sawa.
Unaona?
Ehe.
Sasa ndio maana mimi karudi katika Injili.
Sawa.
Katika Injili Petro anamjibu Yesu, sitaka kurudi nyuma swali nililomuuliza.
Sawa.
Anamjibu kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Swala ambalo amelikataa hapa mwalimu wako. Kakataa kabisa, oh Mungu ana mke sijui na nini, kasema mambo kibao. Lakini andiko limesema hivyo. Sasa si Petro tu kasema, lakini Yesu kapiga muhuri. Kasema kwamba sio kwa akili zako, si kwa damu na nyama umeyajua haya, bali Baba yangu aliye juu mbinguni ndio kakujulisha. Yani kakubali, kasema tiki, wacha ukapata nusu. Kasema tiki. Sasa mimi nauliza, aya hii ya Qur'ani inasadikisha vipi andiko hili? Kwa sababu mafundisho yote aliyofundisha Yesu msingi wake ni kwamba yeye ni mwana wa Mungu, wala huwezi kuwa Mkristo pasipo kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio fundisho mama, fundisho la kimsingi la Kikristo alilolileta Yesu.
Sasa mimi naenda kuanza kujibu swali lako.
Ajibu, si ndio mkauliza mimi? Wewe ndio umenirudisha tu.
Aya mpe.
Lakini nilikuwa tayari kusikiliza jibu.
Tulia sasa usikize. Qur'ani 3:3, sikiza sasa.
3 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Safi.
Ameteremsha kitabu kwa haki kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake,
Naam. Mwenyezi Mungu kwanza anasema ameteremsha kitabu hiki Qur'ani kwa haki kinachosadikisha zilizokuwa kabla yake.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Mwenyezi Mungu kumbe aliteremsha Taurati kisha akateremsha Na Injili, sawa?
Zamani zile uongozi kwa watu.
Kwa watu. Kisha brother yangu akazungumza akasema, ikiwa Qur'ani imekuja hii Qur'ani, kwa nini haisadikishi yale ambayo yanapatikana ndani ya Biblia kusema kwamba Mungu ana mtoto? Sasa kweli Qur'ani ilikuja kusadikisha, lakini kwanza kabla ya hapo, kwa nini Qur'ani ilikuja 5:48?
5:48 inasema hivi.
Naam.
5:48. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na tumeteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha.
Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha.
Kubainisha haki. Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Yaani Qur'ani imekuja kusadikisha yale vitabu yaliyokuwa kabla yake.
Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Kumbe Qur'ani imekuja kuhukumu kwamba haya yameharibika
au ndiyo yaliyosalimika.
Kumbe inakuja kuhukumu kumbe haya ndiyo yamesalimika. Tulia sasa. Wewe Qur'ani umekuja kusadikisha kwamba haya ndiyo yaliyoharibika na haya ndiyo yaliyosalimika. Twende kwa haya yaliyoharibika. Qur'ani unazungumzia nini kuhusu kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mtoto? Nini sababu ya wewe Qur'ani kuteremka? Qur'ani sura 18 aya ya kwanza mpaka 4. Sikiza habari sasa.
18:1 mpaka 4.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu.
Kwanza sifa zote zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Endelea.
Kitabu kitukufu hiki.
Yaani Mwenyezi Mungu kumbe ameteremsha Qur'ani, kitabu kitukufu hiki.
Wala hakukifanya kuwa na upongo tenge.
Yaani Mwenyezi Mungu hakuweka upongo, yaani mambo kuchafuka, mtu kuingiza mambo yake kuchipuka. Hakuweka hivyo.
Umetengenea vizuri.
Yaani Qur'ani imetulia, imetegemea. Yaani hiki kinasawazisha kile. Endelea.
Ili likiwaonya watu na adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Kwanza Qur'ani kumbe kimekuja kuonya watu na adhabu kali iumizayo inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanatenda vitendo vizuri.
Kumbe Qur'ani pia kimekuja kutupa habari njema. Hii ndio ile inaitwa good news. Imekuja kutupa habari njema kwa wale ambao wanaoamini Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri. Endelea.
Ya kwamba watapata malipo mema.
Kumbe hao watendaji mema watapata malipo yao yaliyo mema.
Wakae humo katika malipo hayo.
Hao wanaotenda mema watapata malipo mema na watakaa huko
milele. Na kiwaonye wale wanaosema.
Sasa Qur'ani inaweka tena hoja nyingine, na kiwaonye wale wanaosema amefanyaje?
Mwenyezi Mungu Amejifanyia
mtoto mpe. Sasa sababu ya Qur'ani kuja, malengo yake ni kuja kuwabainisha kwamba hapa ni sawa, hapa imebatilika. Umenielewa? Kisha kinakuja kuwaonya nyinyi ambao mnaosema kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini?
Sisi hatusemi, kitabu kimesema. Kwani aya niliyosoma mimi nimetoa kichwani?
Swali ninakuuliza. Nakuuliza.
Aya niliyotoa nimeitoa kichwani.
Mabao, wanaosema Mungu ana mtoto ni wakina nani?
Andiko limesema. Andiko hilo.
Kwamba yeye ni mwana wa Kauli ya nani?
Ndio andiko hilo. Kwamba mwana Yesu.
Kati ya Yesu na wewe, nani mkweli?
Yesu.
Yesu mkweli. Mpe huyo. Yohana 1:49 soma.
Yohana 1:49.
Inasemaje?
1:49 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Wewe unamzushia Yesu maneno tu. Sikia vile anavyosema.
1:49. Nathanaeli akajibu.
Na Nathanaeli akajibu. Swali kama hili lilikuwepo wakati ule wa kwanza.
Rabbi, wewe mwana wa Mungu.
Yaani Rabbi, wewe mwana wa Mungu.
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Tena namwambia tena ndio mfalme wa Israeli. Si kauli ya Yesu bali ni kauli ya watu tu.
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia,
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Yaani anamuuliza sasa, kwa sababu nakuona nilikwambia waliniona chini ya mti ukaamini?
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Yesu anamwambia utaona makuu kuliko haya. Endelea.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Yaani ukweli ukweli nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka,
mtaona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu wakikwea
na malaika wa Mungu wakikwea wakishuka Wakishuka
na kushuka, juu ya mwana
wa Adamu. Mpe.
anayo.
Nani huyo mwana wa Adamu?
Turudi hapo.
Nani huyo mwana wa Adamu?
Yesu.
Nani huyo mwana wa Adamu? Wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Filipo kasemaje?
Kwanza swali ulilojenga uliuliza Qur'ani inasadikishaje hayo maneno? Ungependa kuona usadikishaji wa hayo maneno ya Mathayo 16:17 katika Qur'ani, au sivyo ulivyouliza? Mwalimu amekupatia 5:48. Ila pengine Kiswahili chenyu hamkufahamikiana vizuri.
Kwani kusadikisha ni nini?
Tulia kidogo, subiri. Hii 5:48 imesema Qur'ani inahukumu vitabu vya kabla yake, kama haya ndiyo yaliyosalimika au ndiyo yaliyoharibiwa. So ikiwa kuna aya itakuwa katika Biblia haisadikiki katika Qur'ani, unajua hiyo haikusalimika, ni uovu, ni upotovu. Kama huko Simeoni kusema Mungu ana mtoto ni upotovu, na Yesu aliposema heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Si kumaanisha Simeoni aliyofunuliwa ili yalikuwa mazuri. Mpe huyo maiki 3:38 Maombolezo.
Rudia, rudia, rudia tuelewe.
Mpe.
Wajua unielezi mimi tu.
Naeleza watu wote.
Hata wanaosikiliza wanasikia uongo unaojaribu kuuleta.
Ndio hiyo, ndio najibu, ndio najibu.
Unaona? Rudia ulioyasema wasikie hao watu.
Peana maiki nirudie. Peana maiki nikirudia. Peana kwa msomaji.
Tamka ukiwa unataka
Peana maiki maana nasomewa andiko. Nimesema hivi, Simeoni Petro alimwambia Simeoni, alimwambia Kristo, Bwana Yesu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nikasema hivi, sio lazima Mungu aliye mbinguni ama Baba ya Yesu aliye mbinguni, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, sio lazima akufunulie jambo jema. Anaweza kukufunulia jambo, lakini lile jambo ni jambo ovu. Sasa hili aliyofunuliwa kwa Simeoni ni jambo jema ama ni ovu? Maombolezo ya Yeremia 3:38, shindano hiyo mimi.
Maombolezo 3:38 inasema,
Hiyo mada tunaiua hapa hapa. 3:30. Sio lazima Mungu akufunulie kitu kizuri. Anaweza kukufunulia, lakini amekufunulia maovu.
3:38 inasema,
Ameelewa? Ndio kaniambia, hebu rudia tena watu waelewe. Narudia tena. Teremka chini.
je, katika kinywa chake aliye juu
Je, wewe bwana mabao hapa unapigwa goli 9-0. Je, katika kinywa chake aliye juu,
hayatoki maovu na mema?
kumbe Mungu anaweza kutoa maovu na anaweza kutoa nini?
Mema
Na ndio akatoa maovu akamfunulia Petro kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye dini.
aliye juu.
Lakini Yesu aligutuka, kumbe alikuwa ni maovu, akaenda katika 23 ile 16 yaliyosoma 17 23 pale Mungu Yesu akagundua, kumbe hapa Simeoni kafunuliwa maovu, kwa sababu Simeoni ni nani? 16:23 tunaiua hapo.
Inasema Yesu akageuka
Ndio Yesu akagutuka akajua kumbe kafunuliwa, lakini Mungu huwa anafunua pia maovu. Yesu akageuka
akamwambia Petro, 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 nenda nyuma yangu Shetani.
akamwambia Petro, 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 nani? Kumbe huyu aliyefunuliwa ni nani?
Ni shetani.
Kwa hivyo kafunuliwa nini?
Ubaya, uovu, shetani.
Hiyo hakuna katika Qur'ani, ndio mupe. Leta swali lingine.
Hujajibu swali. Alafu wewe unadanganya Waislamu hapa.
Takbir! Anatulia polepole.
Unadanganya Waislamu kwa sababu gani? Huyu ni nabii wa Mungu, amekuja kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Laiti angejua ya kwamba kama hivyo Kusema kwamba haya anaofunuliwa sio, hangerudi kusema yeye ni nani, hangerudi kusema yeye ni mwana, hangerudi.
Hakuna mahala alisema.
Manake wewe mwenyewe unasema kwamba Mungu amemfunulia, kisha anasema maneno haya ni Yesu kwamba sio akili zako, lakini ni Mungu aliyekufunulia.
Ndio, lakini maovu.
Maovu.
Maana Mungu anakufunulia mema na maovu.
Sasa nabii wa Mungu vipi atarudia tena kufundisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Wakati moja
Haiwezekani, hawezi rudia tena.
Yohana 9:35-36.
Isomwe, msomee hiyo.
Haya, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ndio.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiwe.
Na Mpe mic.
Akasikia kwamba wamemtoa nje ya sinagogi, akamuuliza, wamwamini mwana wa Mungu? Anarudia tena, sio mara moja. Yesu kafundisha wakafika
Hapo nakubali. Tena nakubali.
sasa tutashindana nini? Kama haleluya, Wakristo, haleluya, nakubali.
Tulia. Amen.
Sasa njoo
Tulia, tulia, kaa chini. Nimekubali nini?
basi kubatize Yesu ni mwana wa Mungu.
Subiri kwanza nisikize. Nimekubali kwamba pale Yesu alisema kwamba yeye ni mwana wa nani?
Kasemaje?
Kwamba yeye ni mwana wa nani?
Yeye mwana wa Mungu.
Unajua alimaanisha nini? Mpe huyo maiki.
Ambaye haelewi
10:30 kitabu cha Yohana.
10:30 Yohana inasema hivi, 10:30 Yohana, mimi na Baba tu umoja.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Wayahudi wakatoka wakaokota mawe
Basi Wayahudi wakaokota mawe
tena ili wampige.
tena ili wampige Yesu.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha
Ni kwa kazi gani mnanipiga kwa mawe?
zilizotoka kwa Baba.
Ndio.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ndio. Ndio.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Lakini ndio. Wewe, hebu tushike hizi point muhimu. Wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe Mungu.
ndio.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, ndio,
je, haikuandikwa katika Taurati yenu
haikuandikwa katika Taurati yenu
ya kwamba mimi nimesema
ya kwamba mimi nimeisema ninyi miungu
ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu.
na nini? Mpe mabao. Tulia, nimetoa andiko langu. Mabao waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nini?
Kwanza
Waliitwa nini?
miungu.
Hivi Mariamu alijiliwa na neno la Mungu? Wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nani?
Miungu
Mariamu alijiliwa neno la Mungu, kwa hivyo Mariamu anakuwa nani?
anakuwa Mungu kwa mujibu wa andiko.
Kwa hivyo Yesu anaposema yeye ni mwana wa Mungu, anakiri ni mwana wa Mungu nani?
Mariamu
Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Mariamu atakuwa nani?
anakuwa Mungu,
Kwa sababu wote waliojiliwa na neno la Mungu wanakuwa nani?
miungu,
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mungu nani?
Mungu Mariamu.
Wewe vipi?
Takbir!
Wewe
Takbir!
ushaona kabisa kule nakimbia. Wote waliojiliwa na neno la Mungu wanakuwa Mungu. Mariamu amejiliwa na neno la Mungu, kwa hivyo Mariamu ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema yeye ni mwana wa Mungu, anakuwa mwana wa Mungu ambaye ni nani?
Mariamu
6:4 Yohana,
6:4 Yohana 4:6 ama 6:4
6:3 kitabu cha Marko.
Marko 6:3.
Ndio. Peleka chini.
Huyo si yule seremala mwana wa Mariamu
Nani? Kwa hivyo Yesu anakuwa mwana wa Mariamu ambaye kwa mujibu wa hata kitabu cha Zaburi Mariamu atakuwa ni nani?
anakuwa ni Mungu.
Maana amejiliwa na neno la Mungu.
Hiyo ni Biblia, ndivyo inakuwa.
Na si mimi nimeandika Biblia.
Huwezi kuwa Mkristo pasipo kuamini fundisho la kimsingi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mpewe maiki, nimekuepata.
Kaja kufundisha hayo.
Kumbe yeye matatizo yake kwa andiko nililotoa, Yesu amesema Kwa kazi ipi mnayonichapa? Na maana nimefanya mapenzi ya nani?
Ya baba yangu.
So anachukua ile Yesu kumuita baba Mungu, anakuwa yeye ni mtoto wa nani?
Ati wa Mungu.
64:8 Isaya, nikupe mwalimu mwingine.
Lakini sasa yeye Bwana, wewe baba yetu,
Ndio. Mpe. Mungu pia ni baba ya nani?
Baba yetu.
Kumbe hata wewe baba yako ni nani?
Bwana huyu bwana
Wewe baba yako nani?
ananisumbua kidogo.
Asili.
Lakini sasa Bwana, wewe baba yetu,
Ndio. Ewe Bwana, wewe u baba wetu.
sisi tu udongo.
Mungu ni baba, lakini sio kwa baba ametuzaa sisi ni udongo.
Wewe mfinyanzi wetu.
Kwa hivyo Mungu anakuwa baba kwa sababu amefanya nini?
Ametuumba,
Sio kwa sababu sisi ni watoto wa nani?
Wake.
Ona huyu, patie huyo wake wa mwisho huko. Habari gani ndugu?
Nzuri sana.
Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Boaz Mkubwa.
Unaitwa Boazi.
Nataka nijue ukweli wenu watoka wapi.
Oh, unataka kujua tumetokana na nani?
Yes.
Ama ukweli wetu umetokana wapi?
Iwapo mnapinga Kristo, iwapo mnapingana na kweli ya Mungu, nataka nijue nyinyi mwatoka wapi.
Haya, huyu kwanza katusingizia, kasema tunapigana na Kristo, tunapigana na Mungu, ukweli wetu unatokana wapi? Kwanza ya kwanza ni masingizio, mengine anataka sasa kujua. Ameanza na uongo. Haya, Ustadhi Ismail.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu mpe maiki rafiki yangu. Unaitwa Boaz. Unasema sisi tunampinga nani?
Kristo.
Marko 6:3.
Marko 6:3 inasema hivi, imefika mwalimu.
Ndio.
Huyu si yule seremala,
Huyu si yule seremala Mpe.
mwana wa Mariamu.
Biblia inasema Yesu mwana wa nani?
Wale wanaosema kuwa Yesu ni seremala mwana wa Mariamu ni wale Mafarisayo ambao wanamshuku Yesu kuwa mwana wa Mariamu. Wale hakuwa Yesu aliyesema kuwa yeye ni mwana wa Mariamu.
Mama yake Yesu anaitwaje?
Wale waliomtaja kuwa yeye ni mwana wa Mariamu ni Mafarisayo, na wale hakuwa Yesu aliyekuwa asema kuwa yeye ni mwana wa Mariamu.
Boazi, Biblia nzima iko wazi na watu wanakuelewa. Yesu mama yake anaitwaje?
Mariamu. Yes.
Anaitwaje?
Mariamu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa
Wale waliosema ni Mafarisayo, wala si wale. Yesu hakusema hilo.
Mimi sina tatizo, wenzangu wanakwenda kuswali. Nataka tuelewane vile vile. Hii wewe weka vitu sawa. Aya inatuambia Yesu ni mwana wa nani? Marko anatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia andiko.
Wale Mafarisayo ndio wanaosema kuwa Yesu ni mwana wa Mariamu, wala Yesu hakulitamka hilo.
Inasema hivi 6:3 Marko.
Inasemaje?
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Mpe. Nikuulize swali Boaz.
Yes.
Wewe na hao Wayahudi nani alikuwa karibu na Yesu zaidi?
Ni wale Wayahudi ambao ni Mafarisayo.
Walikuwa wanamtambua kuliko wewe, sio?
Hawakuwa wanamtambua kwa sababu walikuwa na utafiti na yeye.
Subiri kidogo. Wewe ushawahi kuishi kule kwa Uyahudini?
Yes.
Uliwahi kumwona Yesu?
Yesu nimemuona kwa matendo.
Kwa sura hivi ushawahi kumuona?
Sijamuona kwa sura, lakini
Wayahudi walimuona au hawakumuona?
Walimuona.
Kwa hiyo aliyemuona mtu na ambaye hajamuona, nani anayemjua zaidi? Maandiko yanaonyesha Yesu ni mwana wa Mariamu. Mpe maiki. Malaki 1:14, sio Malaki 1:14. Lakini
14 inasema lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
na alaaniwe Mpe maiki.
Anayo.
Rafiki yangu
Yes.
Biblia inasema ukisema uongo ufanyweje?
Nilaaniwe, lakini sitaweza kulaaniwa.
3:11 Marko. Hiyo.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Pepo wachafu Yesu, wewe Mpe maiki.
Anayo.
Pepo wachafu alikuwa anamwambia Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe Kristo unasema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo wewe na pepo wachafu ngoma hii.
Pepo wachafu wanamtii
Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani umeeleweka tu.
Wote tumalize. Akawakataza sana,
Yesu akawaambia nini?
akawakataza sana.
Kwa Yesu alikataza asiitwe mwana wa Mungu, bali Yesu anasema yeye ni nani? 2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Ndiyo, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ehe, Yesu, mpe maiki. Yesu anasema yeye ni mwana wa
wa Adamu.
Adamu ni Mungu.
Adamu ni mwana wa Mungu.
Hebu Waislamu, hebu chukua maiki, chukua maiki rafiki yangu. Waislamu takbir. Mimi nataka niondoke nende nikamsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa Mkristo na maneno haya nayazungumza ili mupate kujua kazi hii ina uzito gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe andiko nasema, subiri, chukua maiki.
Anani
Andiko nasema alikuwa akifundisha wapi?
Masinagogini, akitukuzwa na watu.
Akifanywaje? Kutukuzwa ama kufukuzwa?
Kutukuzwa.
Maana ya kutukuzwa ni nini?
Wakati alipotukuzwa,
Maana yake ni nini?
kuinuliwa,
Akiwa anaingia msikitini Yesu anafanywaje?
aliinuliwa.
Wewe umesema anafanywaje?
Wewe unamuinua Yesu msikitini?
Very good, namuinua haya.
Unamuinua wapi ama unamuinua Muhammad?
3:45.
Maliza tu, yaani malize huyu rafiki yangu.
3:45 Qur'ani inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Ehe. Ndio.
Je, huyu anainuliwa? Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, na kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Mariam. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Mpe maiki. Mpe maiki.
Anayo.
Qur'ani inamuinua ama inamkweza?
Inamukweza.
Andika andiko limesoma, amepelekwa mbele mbele ya nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafiki yangu wewe, rafiki yangu mpe maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Boaz.
Boaz kutoka Western.
Yes. Kutoka Western.
Western.
Yeah.
Unashangaa Waislamu kuzunguka Alkaaba.
Sishangai maana ni kupuuza vigezo vya Mungu.
Oh. Sawa kabisa. Biblia unaiamini?
Naiamini kabisa mpaka mwisho.
Mpe huyo. 12:5 Kumbukumbu
12:5 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi, 12:5 Kumbukumbu la Taurati
inasemaje?
inasema hivi: lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweka jina lake.
Ndiyo. Mpe maiki kwanza. Unasikia hilo andiko?
Yes.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake. Sawa? Kitabu gani kinasomwa hicho?
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Taurati iko ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia.
iko ndani ya Biblia.
Na wewe naamini.
Naamini.
Mpendelee. Endelea.
Inazidi kusema, maana inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe maiki. Maandiko yanasema kwanza tuelekeze nini hapo?
Misa zetu.
Kwa hiyo Biblia inasema kuna mahali Mungu atachagua tuelekeze nini?
Misa zetu. Yes.
Mpendelee, alafu tufanyeje?
Nawe uende huko.
Pe huyo, alafu uende wapi?
Huko.
Ni dini gani wanapofanya ibada wanaelekeza uso sehemu moja kisha wanaenda huko? Dini gani katika ulimwengu?
Mimi sitaki kujua waelekeze wapi.
Subiri kwanza wewe, subiri kwanza. Nataka hawa watu hawa uwaambie ni dini gani leo katika ulimwengu wanaelekeza uso sehemu moja kisha wanaenda huko. Msomaji, hiyo hiyo 12:20.
Ndiyo mwalimu. 12:20.
20 ama 26 hapo chini,
Mwalimu inasema hivi,
lakini mahali pakiwa mbali.
lakini mahali pakiwa mbali.
21 kuangalia.
21. Inasema na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako
Sasa Nabii Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako
apaweke jina lake,
apaweke jina lake,
pakiwa mbali na mbali nawe mno,
pakiwa mbali, kwa sababu Musa ameishi Israeli. Unaona, anaambiwa na Mungu hapo mahali atakapopachagua Mwenyezi Mungu pakiwa mbali nawe mno,
ndipo utakapochinja
ndipo utakapochinja
katika kundi lako la ng'ombe,
katika kundi lako la ng'ombe au kondoo au mbuzi.
kondoo alikokupa Bwana Mungu.
Jamani, hebu subiri jamani, Waislamu na wale ambao sio Waislamu, hebu tuseme ukweli.
Kama
Ni kina nani ambao mahali wanaelekeza nyuso zao katika sehemu hiyo kisha wanaenda huko, lakini pakiwa mbali mno na huna uwezo wa kwenda, Biblia inasema ufanyeje? Ndio inakuja kesho kutwa tunachinja, hatuwezi kwenda. Alafu Mwenyezi Mungu akasemaje kuhusu hawa mabwana tukichinja? Je, tuwatupe ama tuwasaidie? Suratul Hajj sura ya
22
22:38 kama sijakosea.
22:38
22, kompyuta yangu inakataa. Ile kuchinja chinje
kuchinja. 36.
36.
Na ngamia
Asante. Na ngamia.
na ng'ombe
Sikiza vizuri wewe rafiki yangu. Na ngamia na ng'ombe na mbuzi
na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka
na kondoo wa sadaka.
tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amefanya hao wanyama katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kwa hao mnayo heri nyingi,
Na katika hao wanyama tuna heri nyingi ndani yake. Endelea.
basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu ya hao wanyama mnapofanyaje?
mnapowachinja, wasimamapo safu safu, mnapowachinja na waangukapo ubavu,
Mnapowachinja. Safu. Endelea. Endelea. Na wanapoanguka ubavu wakati mmewachinja hao wanyama, mule katika hao wanyama
kuleni katika hao na msilishe,
na mzilishe nani? Na mlishe,
na mlishe makafiri.
tuwalishe hawa pia Waislamu. Takbiri. Wewe lazima ule nyama. Mungu anasema tuwalisheni hizo nyama. Mahali atakapopachagua ni Maka, akapachagua katika nyumba ya kwanza ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya walimwengu wote kufanya ibada. Ndani ya Qur'ani inaeleza hivyo. Subiri, maliza. Na muwalishe makafiri, maliza.
Inazidi kusema wanaomba
Na wale wanaomba,
na wanao rondea rondea,
yani wanaorandaranda, lakini kuomba hawaombi, lakini wakisikia kuna mbuzi amechinjwa hivi wanarandaranda, wanapita pita, wanasikia sikia harufu tu, lakini kuomba hawaombi, wanajipisha pitisha. Mungu anasema pia muwapatie.
bila ya kuomba.
Na wale wengine hata wanaranda lakini hawaombi, lakini wanapita pita, mbuzi amechinjwa leo, wapatieni.
Namna hivi tumewatiisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
Tulia. Mika anza moja.
Mika 4:4. Mika 4:1.
Anashangaa watu kuzunguka jiwe. Biblia imetaja kitambo, na hiyo ilikuwa ni utabiri wa Kiislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Takbiri, tumswalieni Mtume.
Allahumma
Wewe unamkataa Mtume, soma hiyo.
Lakini itakuwa katika siku za mwisho
Sikiza vizuri, lakini itakuwa katika siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana
wa Bwana, mlima na nyumba ya Bwana
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara juu ya milima, Safa na Marwa. Ehe.
nao utainuliwa juu ya vilima,
Tena utatukuzwa juu ya vilima, na watu wa mataifa yote.
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi,
Hey, makundi makundi. Soma polepole, anasikia raha. Na watu wa mataifa watauendea mlima huo makundi makundi.
kundi makundi.
Wanaokwenda leo makundi makundi huko ni kina nani katika ulimwengu huu kama si Waislamu? Amerika, Kenya, Tanzania, dunia nzima, makundi makundi wanashuka hapa. Kumbe katika Biblia imetajwa. Sasa unashangaa maiki huyo. Jitambulisho, unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Mr. Joy.
Ndio.
Aya, tuambie leo umekuja na swali gani?
Mi sina maswali mengi leo, labda niulize tu mawili hapa.
Haya, uliza mawili.
Ila kabla ya kuuliza nilikuwa naomba twende taratibu moja mimi na wewe. Yaani ukiniuliza nikujibu na mimi nikikuuliza ujibu taratibu.
Haya, asante. Swali gani?
Swali langu ni kwamba hivi kabisa nyinyi mnaenda hija. Hebu naomba nifafanulie hija mnaenda kufanya nini? Vizuri tu.
Unataka kujua Waislamu wakienda kuhiji wanaenda kufanya nini?
Ndio.
Wanakwenda katika ibada, katika nguzo za Kiislamu mojawapo ni kuhiji.
Aha.
Kuna nguzo tano.
Aha.
Mojawapo ni ya kwenda kuhiji. Kama utakuwa huwezi, basi Mwenyezi Mungu asema kwa wale wasiokuwa hawezi kwenda kuhiji, basi hawajalazimishwa. Ndio maana katika Biblia nimemtolea mwenzako ndani ya Biblia, ikiwa ni mbali mno na uwezi kwenda na huna uwezo, unachinja, unatafuta mbuzi unachinja, itakuwa kana kwamba leo umeenda kuhiji.
Kwa hiyo umesema kwenye Biblia hiyo hija mahali mnaenda imeandikwa.
Ipo.
Nipe andiko ambayo inataja hija ndani basi.
Si nimesoma, ulikuwa uko wapi?
Yaani inataja hija. Si mnaenda hija, yaani hija ndo mnaenda. Basi andiko yenye iko na hija ndani.
Unataka kusikia neno hija?
Ehe, kwa Biblia.
Kuna Biblia African Bible hapa. Ipo African Bible. Hebu isome 43:6 Joshua bin Sira.
Yoshua bin Sira 43:6.
43:6. Unajua Biblia wanatoa wenyewe alafu wanajikaanga wenyewe. Waislamu hawajaandika Biblia, mnaandika wenyewe na mnajua Uislamu dini ya haki, lakini mnajificha kwenye shamba la njugu. Mmeonekana mgongo wote uko nje, tumewaona. Ukijificha kwenye shamba la njugu unaonekana mgongo.
Nao mwezi katika sura zake zote kwa wakati wake ni dhihirisho na nyakati na ishara kwa ulimwengu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu za hija.
Unaona kazi? Mpe maiki takbir.
Basi tusome vizuri. Tutoe taratibu vile ilivyosema andiko yenyewe.
Umetaja nini hapo?
Imetaja hija ndio connection ya kwenda hija yenyewe kwenye andiko unacho hivyo.
Boss, unataka neno hili?
Yaani neno hija silete connection ya kwenda huko sasa.
Ndio huyo, Mika 4:1.
Mika 4:1
Rudia tena, hajasikia hiyo.
African Bible.
Hapo hapo katika Mika 4:1.
Afrika.
Mika 4:1. Itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana
Ndiyo. Ehe.
utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi,
Imara. Ndiyo. Ehe. Na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana.
Ndiyo. Sasa hao mataifa wakienda wakisema njooni twende katika mlima wa Bwana, watatumia lugha gani? Sefania 3:1.
Sefania 3:1.
3:1.
Ole wake wenye 3:1 3:9.
Anza 9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Ndiyo. Maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa yote lugha iliyo safi,
wapate kuliitia jina la Bwana,
wapate kuliitia jina la Bwana,
wamtumikie kwa nia moja.
wamtumikie kwa nia moja. Subiri, nipe maiki. Tunaambiwa kuna mataifa kuna sehemu mataifa watarejeshewa lugha ngapi?
Moja.
Wamtumikie nani?
Wamtumikie Mungu kwa lugha moja.
Kwa lugha ngapi? Ni dini gani leo ulimwenguni inatumia lugha moja kuita jina la Mungu?
Dini tena
Ni kina nani ulimwenguni leo mpaka saa hii wanatumia lugha moja katika kuita jina la Mungu? 3:9 Sefania.
Inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Mpe kwanza maiki. Huo ni utabiri ama sio utabiri?
utabiri na ni kweli,
Wakati wa Sefania Yesu alikuwa shazaliwa.
alikuwa hajazaliwa
Wakati wa Sefania Mtume Muhammad alikuwa shazaliwa.
bado.
Kwa hiyo Sefania anaambiwa na Mungu kuna mahali Mungu ataregesha lugha ngapi?
Moja
Mpe maiki. Wakisharegesha lugha moja itafanywa nini?
wapate kuliitia jina la Bwana,
Mpe maiki huyo. Katika hiyo lugha moja hao watu wakiregeshewa watalitia jina la nani?
la Bwana
Mpe maiki, maliza.
watamtumikia kwa nia moja.
Mpe maiki. Watamtumikia kwa nia, wataita kwa lugha.
moja moja.
Leo hii nakuuliza swali, katika ulimwengu wa leo na dunia ya leo, ni dini gani leo inatumia lugha moja kuita jina la Bwana?
Ehe, ndio dini. Sisi tunatumia lugha moja.
Nyinyi lugha gani?
Ehe, nikuulize swali hapo, subiri nikuulize swali.
Ngoja kwanza usikilize swali.
Ina maana kila Muislamu anajua Kiarabu au anajua Kiarabu kila Muislamu kweli eh?
Haya, kila msana anajua Kiarabu. Ndiyo.
Sawa, tuendelee.
Subiri kwanza. Mimi Mkenya naondoka hapa naenda China.
Ndio, ndio,
Sawa eh? Nafika China, naingia msikitini China.
ndio.
Nimekaribishwa niswalishe.
Una evidence ya Mchina anajua imamu?
Hebu subiri nisikilize wewe. Nisikilize.
Nakusikiliza sana.
Nimefika China, kule China hawajui Kiswahili wala Kizungu, lakini nimeingia msikitini. Naswalisha, nimekuwa imamu. Nafika pale, Allahu Akbar. Jamani, Waislamu, Wachina watanielewa, watanielewa? Utasikia na Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wachina wataitika huko ama wataitika? Wataitika. Amin. Kwa sababu gani? Wamenielewa. Lakini leo Mchina aje kwa Wakristo, huyu anaongea Kiswahili, itabidi Mchina tafsiriwe kwa sababu hawatumii lugha moja. Mchina huyo huyo anakuja Kenya, anaingia, wako Wachina Waislamu tushaswali nao hapa, ule Sheikh Khalifa anaingia pale kwa Sheikh swalisha, anaswalisha Allahu Akbar. Mchina huyo ameacha dini yake, nani, lugha yake ya Kichina ameweka kando, lugha hiyo moja. Ukienda sijui wapi Mjapani hivyo hivyo. Kwa hiyo tayari ndani ya Biblia imetabiriwa, na huo ni utabiri wa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale Waarabu wenyewe waliposikia ile Rahman wakasema huyu Rahmani ni nani? Allahu Akbar, wakashangaa. Kumbe Mungu anaregesha hiyo lugha ilikuweko, Mungu akairegesha. Ilikuweko wapi? Babylon, Iraki pale. Mungu alisema watu wote walikuwa na lugha moja. Nchi gani? Babylon, Iraki. Na leo Babylon lugha yao Iraki lugha gani? Si ni Kiarabu. Mungu anasema akatawanya ile lugha, makabila na lugha zikatoka pale. Wewe pia umetoka huko Iraki, mimi pia nimetoka huko kwa lugha yangu. Mungu anasema anairegesha lugha gani? Ya Kiarabu. Allahu Akbar. Unaona bwana, ukisema Allah, ukisikia adhana yuko chini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, China huko ama Mjapani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaelewa anataja Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Ikija kwa darasa
Ukija kwenye darasa hivyo hivyo.
balaa sasa.
Hasa kwenye darasa unapiga lugha zako, lakini katika ibada lugha hii watamtumikia kwa lugha moja na nia moja. Biblia hiyo. Halafu ona kataa.
Nikuulize swali.
Swali jingine.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Haya, mwenyekiti.
Hilo swali
Haya, bado tu Yesu ni Mungu ama si?
hilo nataka Abubakari hajasimama hapa. Hapa Abubakari hajasimama.
Njoo njoo.
Najua hapa utapata raha duniani.
Keti hapa, keti hapa.
Unajua kila muhadhiri akisikia hilo swali anatapatika hivi, maana kama kuna swali muhadhiri anapata raha duniani, hiyo ndio shughuli yetu hasa, kuwajulisha kuhusiana na Mungu.
Sasa kurekodi.
Anauliza, Je, Yesu ni Mungu au la? Unaamini hivyo? Sasa sijui Abubakar hapa vipi? Hapa unapata, hapa unataba kwa raha zako, hapa unasikia raha mwenyewe. Mpe dawa.
Mgonjwa. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu yangu, unauliza swali vipi? Hebu uliza tena.
Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Ai. Unajua mimi nakushangaa.
Nishangae tu alafu ujibu.
Nakushangaa hivi. Si alizaliwa lakini huyo
Alizaliwa
na Mariamu ama?
na Mariamu. Yaani nataka tu nipe andiko kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu.
Wacha.
Twende vizuri. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mariamu?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ndio.
Hata ukisoma katika Mathayo inasema Yesu mtoto wa Mariamu. Hiyo sina shida. Nauliza hivi. Yesu alizaliwa na Mariamu lakini
Yesu alizaliwa Mariamu eh? Ndio.
Kweli urongo?
Ni kweli.
Aha. Wakati Yesu yuko kwa tumbo ya Mariamu. Sawa? Nisikize vizuri. Wakati Yesu yuko katika tumbo ya Mariamu, kama atakuwa Mungu huyu, Mariamu atakuwa anaabudu nini?
Mariamu atakuwa anaabudu Mungu.
Atakuwa anaabudu nini? Tu Mungu yupi? Yuko wapi?
Subiri nikuonyeshe.
Ngoja kwanza.
Wewe unataka andiko au?
Ngoja kwanza. Tumia akili kwanza kabla ya maandiko.
Sawa, nitumie akili na wewe unielewe.
Ngoja kwanza.
Usitake unieleweshe, utaki kueleweshwa na wewe.
Mimi nakutolea maandiko.
Toa.
Kwanza nataka utumie akili yako.
Na wewe tumia kwako pia.
Sawa?
Twende.
Unajua natumia kwangu ndio wewe pia unielewe.
Sawa.
Sawa? Wewe uliniuliza kama unajua kama Yesu Mungu, sawa? Mimi nikawa nastaajabu kwa sababu Yesu alikaa kwenye tumbo ya Mariamu, sawa? Kama yeye atakuwa Mungu, Mariamu atakuwa anaabudu nini?
Atakuwa anaabudu Mungu.
Mungu yupi?
Yesu Kristo
Ambaye yuko wapi?
Ambaye yuko mbinguni.
Wewe yuko wapi?
Wewe umeuliza ako wapi sasa hivi?
Ngoja kwanza. Hujanielewa wewe. Hujanielewa.
Sijakuelewa, twende.
Tutaelewana tu. Nasema hivi. Mimi sikubaliani, siwezi kubali kama Yesu Mungu kwa sababu wakati Yesu yuko kwenye tumbo, sawa, na yeye kama atakuwa Mungu, tunaelewana vizuri, Mariamu atakuwa anaabudu nini?
Anaabudu Mungu
Ambayo yuko wapi?
Ambaye yuko tumboni.
Itakuwa sawa hiyo?
Twende kwa andiko tuone kwa nini hapo tumboni sasa na ni Mungu.
Haya, leta hiyo sasa.
Twende sasa. Sikiliza, twende taratibu. Yohana 1:1.
Soma.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno
Hapo tunaona kwamba neno kwanza ni usijibu mwenyewe. Haya, twende usiniulize swali.
Ngoja kwanza.
Nakuuliza hapo unaona kwanza neno ni
Hapana, nafuata maneno yako mimi. Nafuata maneno yako, sawa? Hapo mwanzo kulikuwako na neno, sawa?
kulikuwako na neno. Ndio,
Hapo sawa. Alafu
neno alikuwa kwa Mungu.
neno alikuwa kwa huyu neno alikuwa kwa nani?
Mungu. Kwa Mungu. Twende vizuri.
Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo kuna huyu neno ambaye alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna huyu neno na nani?
Ana Mungu. Twende.
Takbir. Si kama ananielewa huyu.
Wewe unataka nikuelewe, unielezee au nisikuelezee? Si twende vizuri.
Sasa subiri.
Wewe ndio unijibu sasa.
Haya, sawa.
Wewe jibu, neno ni Aya, sawa, neno ni Mungu.
Mungu.
Twende vizuri, mstari wa 14.
Soma.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Ina maana ili neno akae ndani ya tumbo Mariamu amwite mwanae, ilibidi avae mwili, lakini ni Mungu ndani, ili mwili ufanyaje? Mwili ukuje kuokoa ulimwengu. Sababu hiyo ni nini? Mungu ashuke ulimwenguni, sawa eh? Ni aje sasa huu mwili alikuwa anakuja kufanya nini? Yohana 3:16.
Soma tu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Hebu rudia tena hiyo hiyo.
Kwa maana jinsi Aliupenda ulimwengu
Ehe.
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Subiri hapo hapo.
Ehe.
Subiri hapo hapo.
Kwa imani yako Mungu ni nani?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu, mwanawe wa pekee
Akamtoa nani? Kwanza ulisema Yesu ndio nani?
ni Mungu, ndio sawa,
Safi. Hapo siwezi pinga. Na akamtoa mwanawe, sawa?
wa pekee ndio.
Ina maana Yesu alitoa nani?
Nani? Mungu alimtoa mwanaye ambaye ni Yesu Kristo.
Subiri hapo hapo.
Sawa, twende.
Sawa, tunaenda vizuri.
Ndio.
Yohana anasema, hebu rudia kwanza.
Ehe.
Unajua leo ni mtamu sana ndugu yangu.
Sikiliza. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aha,
Subiri hapo hapo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, na wewe ulituambia Yesu ni nani?
ulimwengu ni Mungu
Kwa hiyo Yesu Mungu aliupenda nini?
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee.
Tuendelee. Subiri hapo.
Ehe.
Huyu Yesu Mungu akamtoa mwanawe.
Ndio, wa pekee.
Huyu mtoto wa Yesu nani?
Wa pekee.
Nani? Ulize swali.
Nauliza hivi, Yesu Mungu akamtoa mwanawe pekee, sawa?
Ehe. Ndio. Ehe.
Huyu Yesu Mungu aliyemtoa mwanawe, huyu mtoto nani?
Baba Mungu ndiye akatoa mwanao pekee ambaye ni Yesu Kristo.
Hebu subiri, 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 subiri.
Twende vizuri. Ehe, usiniulize, usai kuulizwa. Sikiliza, twende vizuri. Twende.
Subiri kidogo. Waislamu, Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Subiri, Waislamu, Waislamu, nisikizeni kwanza. Nasema hivi, nisikize.
Usiongee nao wewe.
Nasema hivi, Waislamu, sisi ndio madaktari, si ndio? Sasa nyamazeni msikize, mkipiga kelele hamwezi elewa chochote. Subirini hapo hapo, sikizeni.
Umfanye kama mshumaa.
Ndugu yangu, hebu turudie tena kidogo, sawa?
Ndio, twende.
Umetoa aya Yohana 3:16.
Ehe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na wewe ukatoa taarifa ya kwamba Yesu ni nani?
Ehe. Ulimwengu ndio. Ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Ndio, ni Mungu.
Mungu.
Ndio kabisa.
Ni Mungu mkubwa. Mungu yupi? Hebu nieleze, maana sijaelewa.
Nikuulize swali.
Uliza.
Mtoto wa nyoka nini?
Mtoto wa nyoka. Mtoto wa nyoka, nyoka.
Leo umejibu vizuri sana. Mtoto wa nyoka ni Haya, hapo sawa.
nyoka.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni nini?
Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu watakuwa wangapi sasa?
Nimekuuliza swali.
Ngoja kwanza jibu.
Usiongeze sasa.
Ngoja.
Yaani nakuuliza mtoto wa Mungu ni nini?
Hebu nisikize. Nisikize. Nisikize.
Nakusikiliza.
Nisikize.
Ndio.
Kama mtoto wa Mungu atakuwa Mungu, watakuwa wangapi?
Wawili.
Na nyoka.
Kwa hiyo Mungu wako ni wangapi?
Wangu sio wawili.
Takbir.
Nyoka, nyoka, nyoka.
Subiri, subiri sasa. Subiri nikupe sasa.
Wewe Bakari.
Subiri sasa.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, na kwa nyoka wangapi? Mtoto wa nyoka ni nyoka, na kwa nyoka wangapi?
Naelewa wewe kwanza umesoma Kiswahili vizuri. Kwamba usiongelee Mungu sana, kwamba kwa sababu neno Mungu ni cheo, of course sio kama unavyowaza. Au sio kweli?
Ndugu yangu,
Mungu ni cheo au sio cheo? Sema kweli.
ndugu yangu, nataka nikusaidie pamoja 6:12 Luka.
Inasema 6:12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha huko usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akaenda Hebu mpe maiki. Brother, Yesu alikwenda mlimani, sawa?
Ndio kabisa.
Na huyo Yesu kwa niaba yako ni nani?
Ni Mungu.
Safi kabisa.
Ehe.
Alikwenda mlimani, sawa?
Ndio.
Kwenda kufanya nini?
Kumwomba Mungu.
Na yeye ni Mungu, anaomba Mungu yupi?
Sikiliza nikuelezeni yupi sasa. Mungu anayemwomba ni kwamba kama umenielewa vizuri Yohana vile nilivyokusomea Yohana 1:14. Yesu ilibidi avae mwili kama Mungu aje ndo akaitwa Yesu akawa mwanadamu. Sikiliza, usiniulize swali. Alipovaa mwili, mtu chochote chenye mwili lazima kimwombe Mungu, ila uungu huko pale pale. Uungu wa Yesu ukoje? Ukisoma waraka wa Yohana inasema kwamba wapo watatu washuhudia mbinguni, kweli eh? Ambaye ni Baba, Mwana, ambaye ni Baba, Neno na Roho. Wote hawa ni mmoja. Nielewe vizuri. Sasa Yesu uungu wake uko wapi? Hebu nikuonyeshe waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Sawa. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya wana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli. Nani kwenye Biblia amesema kwamba ni kweli?
Ndugu yangu,
Ambaye anasema huyu ndiye Mungu wa kweli.
ndugu yangu,
Ah, twende vizuri bwana. Si nikupe tu maandiko, twende taratibu.
ndugu yangu, ndugu yangu.
Unasemaje?
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Joel.
Joeli.
Ndio.
Akili yako iko sawa sawa?
Safi kabisa. Siwezi kusoma maandiko hayo bila akili sina.
Nimeuliza tu kidogo.
Ndio.
Akili yako iko sawa sawa?
Kabisa.
Aha. Hebu hivi tu tuelewane jambo moja.
Ehe.
Mungu ambaye ameumba dunia, sawa, anaweza kuabudu tena?
Anaweza kipindi cha kavaa mwili.
Akaabudu?
Unakataa sasa, wewe unakataa afu wewe na imekupa andiko kabisa.
Sijauliza hivyo. Sijauliza hivyo ndugu yangu wewe. Sijauliza hivyo.
Ehe.
Nasema hivi, Mungu aliyeumba dunia na aliyeumba binadamu, wewe unaabudu kwanza?
Ndio. Ehe. Naabudu kabisa.
Unaabudu?
Kabisa.
Unaabudu nani?
Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Aha. Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo wewe unamwabudu Mungu, sawa?
Ndio.
Safi. Huyo Mungu wako anaweza kuabudu?
Mungu wangu haizi akaabudu, anaabuduje?
Rudia sasa 6:12. Arudia hapo hapo.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Huyu ametangaza Joeli ya kwamba Mungu hawezi kuabudu. Sasa hapa ataniambia. Ehe.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Haya, mpete. Bro, Joeli nasema hivi, anayekwenda kuomba ni nani?
Ndio. Ya. Ehe. Ni Yesu kwa sababu kavaa mwili tayari.
Ngoja kwanza.
Usinikatishe. Wewe nakuelezea unielewe kwanza.
Hebu nisikize ndugu yangu.
Unanichomea andiko la kupinga tu.
Ni asija.
Yesu kipindi alikuwa amevaa mwili tayari. Kwa hiyo chenye mwili lazima kiabudu.
Oh.
Nielewe vizuri bwana.
Kwa hiyo Mungu wako,
Kwa sababu alikuwa amevua uungu wake, akaja kuokoa ulimwengu, baadaye arudi tena.
kwa hiyo Mungu wako amevua uungu akavaa ubinadamu.
Ehe. Ehe. Kwa ajili ya kuokoa ulimwengu.
Nisikize.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu wako wewe amevua uungu akavaa nini?
Akavaa mwili.
Huu uungu wake alipouvua amempa nani?
Amemwachia babake
Babake yupi? Naye ndio Mungu.
Yehova.
Yupi? Naye ndio Mungu.
Jehova, kuna Mungu Baba ambaye ni Jehova, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Ehe. Unaona sasa
Ehe. Twende vizuri tu.
umeingia kwa shimo dudulu.
Haya sawa.
Uzuri huyo.
Haya shimo twende nitoe kwa shimo.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Unaona hii meza hii? Angalia. Unaona hii meza hii? Hawa wote leo wanajenga kanisa yako. Hawa wanajenga kanisa yako leo.
Wana?
Hawa.
Ehe.
Unaona hii meza hii?
Twende naona.
Alafu watakuwa wanakuletea watu kama hawa hivi. Alafu utakuwa unakusanya sadaka tu. Unanenepa. Toa andiko hili. Andiko hili. Andiko ngapi?
Moja.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unatubatiza saa hii sasa. Maji haya hapa.
Naongezea haya.
Maji yale pale. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Lete.
Anatafuta.
Kuna pasta hapa, subiri kwanza. Hebu naomba ndugu yangu njoo. Njoo nisalimie.
Huyo ana Google.
Chunga chunga yakini eh. Habari gani brother? Mambo safi. Haya, msaidie, msaidie.
Njoo pande hii.
Maana ni kumsaidia yule sasa.
Mchungaji ameingia, tutaeleweka.
Habari ndio hiyo. Kiama imesimama sasa. Oh, huyo ana Google eh? Mpe huyu. Amepata?
Ako Google huyu bado anatafuta hizo.
Hebu mpe huyu, anatafuta, mpe huyu. Ameingia bahi, ameingia shule. Kaka, habari gani?
Mzuri.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Fredrick Ashira Machengo.
Fred, eh? Safi kabisa. Mkristo, mchungaji.
Ndio. Si eti ni mchungaji lakini mimi ni Mkristo.
Oh, kumbe si mchungaji.
Ndio. Yeah.
Ah, unamfuata nani brother?
Mimi namfuata Yesu, namwabudu Yesu ambaye ndiye Mungu.
Oh, unamwabudu Yesu ambaye ndio Mungu.
Ndio.
Okay. Mungu yupi?
Mungu ambaye yeye ni Mungu wa utatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ehe, umekuja vizuri. Wewe pia utasaidia. Sasa fanya hivi tunataka tuwajengee kanisa. Hii meza hii itawajengea kanisa kubwa kubwa sana. Alafu abiria ndio hawa hapa.
Fanya nini?
Sawa eh? Toa andiko na wewe na huyu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa Biblia mnatufanya Wakristo sai. Takbir! Waislamu takbir!
Mwenye kusaidiana amerudisha maiki.
Waislamu takbir! Subiri kwanza wewe. Waislamu takbir! Takbir! Hebu nyamaza unisikize. Nyamaza unisikize. Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adab ala alkafirin. Awa moja mbili. Allah anasema siku ya Kiyama wakati watakapoburutwa, maanake sio kupelekwa, ni kuburutwa. Wataburutwa mpaka jahannam ndio hii itafunguliwa, alafu malaika wa motoni watawauliza, vipi nyinyi, kwani hamkuambiwa kule Muhammad mtume, Uislamu dini, Allah ndio Mungu wenu, Qur'an ndio kitabu chenu, peponi ninyi lazima muamini ndio muingie ndani ya pepo. Vipi? Watasema kalu bala, kweli tuliambiwa, lakini baada ya kuambiwa tulifanya nini? Tulipiga. Ndio hivi sasa, hawa ni kuni. Kisikia kuni za jahannam ndio hawa. Mimi nawaambia ukweli, ukisikia kuni za jahannam ndio hawa. Allahu Mwenyezi Mungu awaongoze awapatie Uislamu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu awaongoze awaingize katika janna wakiwa ni Waislamu kama wataingia. Semeni amin. Wakikataa Allah awaburute mpaka jahannam. Semeni inshallah. Tunawaambia kabisa, tunawaombea dua, wakikataa kuingia jahannam kule.
Hatari.
Subhanallah. Waislamu takbir. Waislamu.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu an ana Muhammad Rasulullahi.
hadu al ala Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
ila Mungu mmoja tu,
na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Takbir!